Na mtazamaji, watu wawili wamefariki huku wengine 11 wakijeruhiwa kwenye ajali ya barabarani eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru usiku wa kuamkia leo.
Na matatu ya abiria inayomilikiwa na kampuni ya Eldoret Shuttles inadaiwa kugonga lori lilokuwa limeegeshwa barabarani.
Na abiria wote waliokuwa katika gari hilo walikuwa raia wa taifa la Eritrea.
Na polisi wameanza uchunguzi wa ajali hiyo na pia kubaini iwapo raia hao wa kigeni walikuwa nchini kwa njia halali.
Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru huku marehemu akipelekwa katika makafani ya umma ya Nakuru.
Tunaomba kwamba serikali iweze kusaidia Salgaa na Molo gari zingine za polisi ili ziweze kusaidia kwa haraka. Na ninaomba kwamba wale maaskari ambao wanasaidianga kweli wako na trauma kuona vitu mingi katika hii barabara wakati mwingi. Naomba serikali ili waweze kufanyiwa hata counseling ama kujua vile wanaweza kusaidiwa.
We have 5 patients in inpatient, that is patients who are admitted, and we have 6 patients in the outpatient unit. The driver of the said vehicle is a Kenyan. However, the passengers are of Eritrean and Ethiopian nationality. So we've had a bit of a language barrier since they came in at 10 p.m., but we've managed to manage all of them, and they are currently out of danger. We've got one of our locals who basically can talk Tigrinya, and we have been able to interpret and continue care for our patients.